KASACO TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama green card application, citizenship application, travel document application, replacement for all USCIS documents that lost, BMV interpretation, help IOM payment setup, ticket booking, food stamp application, Medicaid application, Tanzania visa application, job search, family legal shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Yes, karibu sana uwanja wa Baba Juma ambako kunapigwa mtanange wa kata la shoka kati ya timu ya Feba Espoir na dhidi ya timu hii ya Abe Manyuki, hawa ambao walikuwa ni wabingwa watetezi wa ligi ya watoto wadogo, lakini walisua ligi ile ya Kasaco TV ya kwanza baada ya kutolewa kwenye hatua ya 16 bora, hatua ya robo finali, hatua ya 16 kwenye ligi ile ya Kasaco ya kwanza dhidi ya timu ya Hodari kwenye uwanja ule wa zone ya 14 au unaweza ukaita uwanja wa Save. Na kama unavyoona wazee wa red white au rangi nyekundu kwa nyeupe ni pamoja na timu ya Feba Espoir, lakini pia upande wa pili wa wazee wa njano lakini na rangi nyeusi ni timu ya Abe. Mimi ni Lopa P Bashi langu, lakini pia nipo na John Robert. Like, comment, subscribe na kushare kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasaco TV. Msimamizi wa mchezo huu wa leo akiwa ni pamoja na komite ambaye atakuwa ni referee wa mchezo ambao ni wa upinzani kweli kweli, baada ya timu ya Abe kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Chipukizi kwenye uwanja huu huu na kucheza sare ya tasa. Hii ni mechi sasa ya pili upande wao, lakini pia ni mechi ya kwanza upande wa Feba Ankoler, lakini ni kundi ambalo litakuwa lina upinzani kweli kweli. Ukiangalia timu hizi ambazo zitakuwa zinakutana, ni mechi ya kwanza upande wa Feba, lakini pia upande wa Abetwa ikiwa ni mchezo wa pili, na Abetwa ikiwa bado ina pointi moja ile waliocheza dhidi ya Chipukizi. Ni kundi ambalo lina timu tatu tu, kishinda mchezo mmoja unakuwa tayari una advantage ya kuendelea na mashindano, na vikosi ambavyo vimepata bahati ya kuanza kwenye mtanange huu wa upinzani kweli kweli ni upande wa Feba Espoir ni pamoja na golikipa Heritier jezi nambari 1, lakini pia yupo Kasim jezi nambari 14, yupo Hussein jezi nambari 3, yupo Senegal jezi nambari 5, yupo pia Asam Sembwa jezi nambari 4, ingizo jipya, lakini mchezaji wa zamani wa timu ya Etoile, lakini pia Tumba Yaya Ture huyu Bungulilwa, moja kati ya mastopa wa kizalikia ambaye ni jezi nambari 6 mgongoni. Yupo Richard Semuna jezi nambari 7, yupo pia Salva Nahoza jezi nambari 8, yupo Mwenapola Antos jezi nambari 11, yupo Mbio jezi nambari 10 na Elia, na kwenye benchi anasimama pia Faustin, yupo Meshak Amadi Benoit Yohana Mtungwa Kwizera. Na upande pia wa timu ya Abe ni pamoja na golikipa Deza Sumahili nahodha wa timu ya Abe, lakini pia yupo Ese Masudi Joseph, yupo Benton Cornelio ya Jua Wilson Kituro Mfariji na Ejide, na kwenye bench yupo Samuel, yupo Biamung Asende Guillaume na Masa.
Ni nafasi ya free kick aliocheza ndivyo sivyo, ndio jezi nambari 10 sasa, lakini simama Joseph, si Joseph, ni Farij aujiza katikati kule, cheza vizuri sana Eliche Wilson anakataa, cheza Hussein Salva sasa Zedon cheza kwa mbio, anaweka katikati kumtafuta Elia, jaribu kuwakata lakini Mfariji Joseph Mbinyi anaweka kwa Kituro, lakini brother mpira kama ule azima beskeli, goal kick. Ni kabumbu, ukiona wanavyo press pande zote mbili ni kwamba wanakuwa wanatafuta matokeo kwa udi na uvumba. Golikipa Eritie ameanza sasa tayari kwa Asa, weka katikati kwa Yaya Ture, cheza vizuri ndio Msembwa Asa sasa na ugonga kofi kule, jaribu kumtafuta Antos Joseph Mbinyi, cheza vizuri sana kwa Yaju, weka katikati, kabumbu imekubali ile. Benton Pretre Masud, Masudi Pretre cheza katikati vizuri kwa Wilson. Wilson anacheza kwa Kituro. Kituro akiwa kwenye umiliki wa kabumbu kacheza ndivyo sivyo. Kasim anajaribu kubembeleza kumtafuta ndio, lakini Benton nyonga vizuri, umezama nje tayari, inatoka ni kurusha kwa faida ya timu hii ya Matumaini Feb. Kasim rusha sifuri kabisa kwa Msenego, pigwa chenga biliani. Mfariji acheza kwa Yaya Ture. Yaya Ture ana level kwa Kasim. Kasim anajaribu kucheza lakini Ejida ameweka chuchu na itakuwa ni foul. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya Manyuki ya wa Abetwa. Waza tari asa golikipa Ngobo ameudaka na hatari ameuanza kwa Masudi. Masudi anacheza pembeni vizuri kwa Ejide, offside. Ni offside tayari. Amepokea pesa kutoka kwa Pretre akiwa tayari amejenga banda kubwa lenye nguzo kubwa kweli kweli na line 2. Mzee wa kazi akasema tayari na kuona. Wanza Msenego cheza vizuri mbio. Elia anajaribu kupenyeza lakini amekutana pale na Joseph Mbinyi. Antos Kasim cheza kwa Richard. Richard Semuna anawabembeleza tu kama aendi hivi. Acheza sifuri kabisa kwa mbio. Mbio anajaribu kubembeleza lakini anakutana na Masudi Prete na hatari amekata umeme. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Matumaini. Kasim narusha kwa Yaya Ture. Yaya Ture anamwaga maji katikati, Cornelio anakataa. Na umezama nje tena. Kasim anza kwa Richard. Cheza vizuri sana Pretre. Cornelio weka boli katikati kwa Kinturo, mrefu kweli kweli, anakutana na Msenego, lakini Msenego amecheza madhambi, kacheza ndivyo sivyo. Naoza alipojaribu tu akaambiwa ile ni foul. Benton waza katikati kule, matokeo yakiwa bado ni bila bila, milango ni migumu kweli kweli kufunguka mpaka sasa hivi, password inakuwa bado inapotea. Cheza vizuri sana Msenego, weka katikati Cornelio, cheza vizuri katikati kwa Wilson Dembaba, level pembeni kumtafuta Ese. Ese mwaga maji katikati, Wilson tena poteza mali ile, jaribu kucheza Salva Zedon anakataa Cornelio, Salva bado na kabumbu ile. Hussein Cheza kwa Elia, cheza vizuri kwa Hussein, cheza tena kwa Elia, anacheza sifuri vizuri, anakataa vizuri Asa Ese Peter Kabumbu kwa kontrol kweli kweli, mwaga maji katikati Yaju tena ingia kwenye boksi Yaju jaribu kupiga chenga na kutana na Asa, moja kati ya mastopa kweli kweli, na tara amekataa. Chukua Kabumbu, cheza vizuri sana Elia. Yaya Toure sasa anamwekea Elia mali na kubali ile Joseph Baba Joseph Kabumbu inatulia kweli kweli kwa Mfariji, aweka katikati kwa Demba Ba, jaribu kulevo kumtafuta Yaju lakini Mfariji mauchukua, cheza vizuri sana Eli Kabumbu imarika kweli kweli kwa viwango, nagongwa doba lakini poteza mali ile Yaju sasa gonga kisigino biliani, angamaji katikati Mfariji Ilicheba Ilanya golikipa huyo wa timu ya Feba, na alianza kuidakia akiwa bado mdogo kweli kweli. Cheza vizuri sana Yaya Toure, anawakata wote, anawaambia njoo, gonga kofi biliani kwa Kasim. Cheza sifuri kwa Yaya Toure. Yaya Toure anamwaga maji katikati, Joseph anakataa, Cornelio ongeza jahazi kule, cheza vizuri Msenego. Asa levo katikati, Cornelio anakataa, cheza tari Cornelio. Yaya Toure cheza Hussein kwa Asa, cheza tena kwa Hussein. Hussein akicheza kwa utulivu kweli kweli na umiliki mkubwa sana wa kabumbu. Yaya Toure anaelekea Asa, levo polepole tu kwa Hussein, jaribu kucheza Hussein. Joseph anautoa nje na utakuwa ni wa kurusha sasa kwa faida ya timu ya Feba. Ndio Elia, ndio tena pigwa chenga na baki, jaribu kuondoka na kabumbu, lakini refa amesema kwamba amekutana na Cornelio na tafsiri ikasema ni foul. Asimama Asa kwenye nafasi ya kucheza free kick za mbali, levo katikati kule, cheza Joseph Antosa anaweka pembeni pale, Benton Dierone cheza ile, weka kule, anacheza ndivyo sivyo, wakati Benton akijaribu kupishana tu na gari la mshahara hivi akaukosa na nawaza vizuri Cornelio kwa Mfariji, ajaribu kuwafariji kwa Ejide. Ejide anakutana na mtu hatari sana, jaribu kucheza ni corner kick. Alijaribu kucheza Msenego na kadai kwamba kabumbu imetoka nje ikiwa tayari imepita kwenye jezi za mchezaji Ejide, lakini refa akasema ile ni kona. Cheza katikati Farij, cheza vizuri sana Elia, jaribu kucheza Kituro. Hii itakuwa ni mbuzi kwenye gunia hii, jaribu kupiga chenga Ese Salva Zedoni sasa cheza katikati ya uwanja kwa Elia, poteza mali ile Ese naiweka kumtafuta Yaju. Asa anaondoka na kabumbu ile, cheza pembeni kule, kataa vizuri, kataa vizuri sana Ese, na itakuwa ni mali ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Matumaini ya Feba, wakati timu ya Chipukizi ikiwa inasubiri mtanange huu ambao labda yeye anaomba Abe afungwe ili aende kutafuta pointi moja tu kwenye mechi ya mwisho. Isha vizuri Yaya Toure, cheza katikati Antos, cheza vizuri Salva, ndio cheza ndivyo sivyo na mchezaji Demba Ba.
ambaye ni Wilson, na ile ni foul.
Niko na mazoezi, ametoka zake Dar es Salaam anakuja kwa kwenye mimi. Si yule dogo yule mwenye kuwa na kiatu cha kijani. Ule akakiatu wa kijani.
Ni kwenye free kick.
Siku zote hizo kwa mazoezi.
Asa tena weka katikati kwa mbio, Magamadi katikati kule, anakataa vizuri Masudi Pretre. Wilson sasa cheza vizuri kwa Mfariji. Wilson levo kumtafuta Ejide.
Acha mwana kasi. Na wao
Ejide tulia vizuri, tafuta kupita lakini kwa utata kweli kweli. Mfariji mempa tu Yaya Ture, mwekea Antos, mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha sasa kwa faida ya timu hii ya Feba. Benton mali na picha ile, cheza vizuri sana Mfariji. Yaya Ture kata umeme kweli kweli. Richard Semuna sasa
Refa.
anacheza kule kwa Elia, lakini cheza vizuri katikati kwa Cornelio, anamwekea vizuri Ejide. Ejide jaribu kucheza hasa, anafanya block na ni kona tena, kona ya nne upande wa timu ya Abeille, wakati milango bado ikiwa ni migumu kweli kweli kwenye kipindi chote hichi cha kwanza. Simama kwenye kona Mfariji ajira katikati kule, jaribu kubembeleza Kituro, Kituro kweli kweli amedondoka tena. Joseph Mbinyi levo katikati kumtafuta Yaju, offside, returning offside. Referee Komite Ramadhan anamwambia refari wa ziada kwamba ziongeze dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, milango ikiwa bado ni migumu kati ya Manyuki hawa na timu ya Matumaini. Masud kutana na Kasim, Kasim kutana na Masudi, purukushani kweli kweli, cheza ndivyo sivyo Kasim, foul. Na tayari zilikuwa zimeongeza dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mechi ya kata na shoka, mechi ya upinzani kweli kweli, kabumbu lupaso, kabumbu lunyasi, mpira wenye spidi kweli kweli. Mechi ya Abeille dhidi ya Feba Espoir. Ya jua alijaribu kujua, lakini mipango ya kujua ni hatari sana. Kasim kwa Richard, Semuna Richard anatoa pesa ndivyo sivyo. Fariji cheza kwa Yaju, Yaju anajaribu kucheza kwa Masudi, Masudi anacheza tena kwa Fariji, nipe nikupe. Masudi toa pesa, asa anaondoka na kabumbu ile na bado inaishi, inadunda tena. Benton Richard Semuna ndio zungusha tena, wamekubali, cheza vizuri, chukua Masud Fariji, pita na kabumbu, weka katikati vizuri kwa Yaju, poteza Masudi, Cheza sifuri kabisa. Salva sasa. Yaya Toure. Gongwa doba inakubali ile wao. Ondoka na kabumbu ile, amecheza ndivyo sivyo. Yaju ameambiwa kafunge miguu brother, kuna njia hata miguuni. Na mali ilijaribiwa na ikapita na kaondoka na kabumbu ile. Asa cheza Elia, mali inapita lakini Joseph anakataa. Kituro utakuwa ni mpigo brother. Kabumbu anayocheza haiendani kabisa na jina la Kituro alionalo. Yaya Toure imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya SP. Cheza kwa mpira, cheza sifuri kabisa kwa Msenego. Levo vizuri katikati. Pretre anacheza sifuri kabisa, pesi yenye macho kweli kweli kwa Deza Ismaili. Levo vizuri kwa Pretre na anamwambia tulia. Cheza vizuri kwa Mfarij, anaweka pembeni pale Msenego, mmoja kati ya mabeki wenye skili za hali ya juu, anamdanganya tu Yaya Toure. Dakika 45 za ni offside. Alikuwa tayari amejenga banda ya juu wakati akipokea pesi kutoka kwa Mfarij, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa tasa ya 0-0 kati ya Feba dhidi ya Abe.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Anaanza Msenego. Maji katikati kule, lakini kadaka vizuri sana golikipa Deza Sumaili naoza wa timu ya Manyuki hawa mashariki kaskazini mwa kambi ya wakimbizi ya Congolese, lakini amecheza sifuri kabisa Pretre kwa Sumaili, wakati dakika zote hizi 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa zimetamatika kwa Mtarage kwenda bila bila, na kipindi cha pili sasa kitakuwa kimeanza kwa kishindo kweli kweli, mechi ambayo ni ya kata na shoka, lakini pia kundi ambalo lina timu tatu pekee zikiwepo zile za chipukizi wamiliki uwanja, lakini pia timu za Manyuki na Matumaini ya Feba. Mali ikiwa ni ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Manyuki Ese rusha, lakini ikacheza ndivyo sivyo. Yaju kacheza ndivyo sivyo, lakini referee alikuwa hana mawasiliano mazuri sana na kibendera na kuwazi kuamua moja kwa moja kwamba ipigwe free kick ya kuelekea upande wa timu ya Matumaini Feba. Joseph Mbinyi, jezi nambari 15, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha. Ongeza kule katikati, cheza vizuri Asa Richard Semuna. Kibendera anasema kwamba offside. Aliyecheza mpira alikuwa tayari amejenga banda. Naweka kule kumtafuta Elia, akutana na Benton na tayari ameucheza nje. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Matumaini Feba. Kasim Elia, Kasim tena chezewa ndivyo sivyo na mchezaji Ejid, itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Manyuki, na kwenye nafasi ya kupiga free kick kasimama nani? Ni Asa Msembwa, ambaye nitapiga pale, anacheza katikati, anaukosa, cheza vizuri sana Yaju. Kasimu anabembeleza katikati kule, lakini kwa amejipanga vibaya na golikipa Deza kuchukulia nje, anaanza pembeni kwa Ese, cheza ndivyo sivyo Ese Hussein jaribu kucheza Yaju, anakataa Richard Semuna, Benton Masudi Pretre amwaga maji katikati kule kumtafuta Mfariji, fanikiwa tayari Mfariji, cheza kule kwa Kituro. Kituro, jaribio la kwanza la kipindi cha pili upande wa timu ya Abeitra, lakini haikufanikiwa kulilenga goal. Wakati kipindi hicho Asende Echa almaarufu Pogba akiwa anafanya home up, mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuwa wakiwapa matumaini zaidi mashabiki wa timu ya Manyuki hawa. Asa Richard Semuna jaribu kucheza lakini amekutana na purukushani kubwa kweli kweli. Joseph, cheza vizuri sana Joseph, sindikiza tu vizuri na umezama nje, itakuwa ni ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Bay. Shaise, cheza ndivyo sivyo Richard Semuna. Joseph Mbinyi sasa kwenye nafasi ya kucheza foul, ongeza kule spidi ya kabumbu, kashaucheza Kituro, lakini ukuta wa Asa na Msenego inakuwa ni pacha kweli kweli, kama pacha zile za electrical fence. Ese cheza vizuri Mfajo Wilson, magamaji katikati kule, Elia full control kweli kweli, poteza mali ile Kituro, jaribu kucheza lakini amekutana na Msenego kweli kweli, anacheza kama Kalidou Koulibaly wa timu ya Senegal. Salva Zedon Nauza geuza upande wa pili, cheza Ese Demba Ba Yaju, cheza katikati kwa Mfarij, alevo tena kwa Yaju, lakini kijana mdogo anayefanya mambo mengi Asa anamgongesha tu Yaju na mali mezama nje ile.
Bombo itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Matumaini Feba. Kacheza ndivyo sivyo tayari Mfariji, na refari kashagusa pabaya zaidi penye rangi rangi hivi. Mwambia Mfariji njoo huku, na anaonyesha moja kwa moja kadi ya njano alivyomchezea Yaya Toure Tumba Bungulilwa, moja kati ya mastopa kweli kweli. Anatoka Yaju na nafasi yake sasa inachukuliwa na Pogba. Bana bapata charge sasa. Kabumbu ni foul. H cheza vizuri Antos. Cheza tayari Ese. Imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba. Richard Semna kwa mbio. Jaribu kucheza pasi Cornelio. Cheza Ese. Cheza tena Hussein. Cheza vizuri sana. Eli anapokea pace kutoka kwa mbio. Anakutana na Pogba. Anakutana na Benton. Jaribu kucheza, anapoteza mali. Cornelio anaweka katikati kwa Demba Ba. Cheza vizuri sana kwa Mfarij. Farij anaweka katikati. Hussein cheza vizuri sana mbio. Poteza mali ile. Demba Ba tena. Joseph Ese cheza vizuri sana kwa Sumaili Leza. Kaweka pembeni pale kumtafuta Pretre. Poteza mali ile. Benton Dieudonné Benton ameweka vizuri Ejid. Hakutana na Msenego na majaribio ya kuzuia. Amecheza vizuri, anamwambia simama. Cheza Pretre. Achukua kabumbu ile. Jaribu kucheza Kasim, fanya block. Mfariji sasa anawaambia mashabiki enjoy ni. Cheza vizuri Pretre, kabumbu inaishi sasa. Jaribu kuondoka, amekutana na Kasim. Spidi kweli kweli. Kasim anamwambia simama, kabumbu iendelee. Kabumbu imetoka sasa. Jaribu kucheza Demba Ba. Cheza vizuri Salva Richard Semuna, Magabaji katikati kule, Benton anakataa, ndio anakutana na Ise, rudisha sifuri kwa Richard. Magamaji katikati, golikipa Ngoboi kama kawaida. Hehe. Nyau kweli kweli. Shikilia kabumbu ile. Pogba kutana na Yaya Toure, moja kati ya wachezaji ambao wanaukata umeme vya kutosha. Tumba Bungulilwa, huwezi ukataja majina matatu manne matano, jina la Tumba Bungulilwa kwenye viungo ambao ni eva kwenye ligi hizi zenye usimamizi wa shirikisho la soka Afren, lakini pia atoka Richard sasa na nafasi yake inachukuliwa na Meshak. Ingia Meshak na anachukua nafasi ya Richard Semuna, lakini mashabiki wa Feba bado hawajaridhia maamuzi ya referee. Deza Ismail cheza vizuri katikati, Demba Ba cheza kwa Masudi. Masudi anatafuta njia lakini no way. Simama brother na sherehe iendelee. Salva sasa kwa Meshak. Meshak first touch, anaondoka na kabumbu ile, anakutana na Benton Dieudonné.
Na ameamua moja kwa moja ni kona ile. Ni kona ya wazi baada ya Meshak first touch na kusogeza kabumbu ile mbele, akajaribu kukutana na Benton, ukuta wa dhahabu kweli kweli, na alivyocheza tu akamekwatua na ikawa ni kona. Kuna nafasi ya kupiga kona hasa Magabaji katikati, golikipa cheza ndivyo sivyo. Beza Sumail alikuwa anajaribu kupishana na gari la mshahara, lakini Makonda wakamwambia dereva simama, hawa ndo wanaenda kupewa hii. Guillaume sasa anagusa kabumbu yake ya kwanza. Farij cheza ise, cheza vizuri sana. Yaya Toure cheza vizuri. Lupaso sasa inapigwa. Salva sasa anaoza, cheza vizuri sana, anakucheza ile Meshak. The one has failed to do a confirmation to look for the goal. Now it was a clear opportunity, akashindwa tu kufanya confirmation. Ile ni kabumbu ya kufanya mwao na inakubali ile, lakini unaweza ukajiuliza huyu ana tabia ya kufunga aidha nini? Alidelay kuplay na beki akawa tayari ashaweka nondo kweli kweli. Cheza vizuri sana Senegal, anatoka na kabumbu ile Dieudonne Benson, cheza vizuri, anagongwa vizuri na Elia, cheza vizuri sana na wakanga wote wanakubali, cheza ndivyo sivyo, anapigwa naye chenga ili kabumbu brother, andoka na kabumbu Wilson kwa Pogba. Sasa Pogba anamtishia vizuri, lakini alikuwa tayari yuko offside na kabumbu tayari imeanza. Salva kataa vizuri. Msenego sasa cheza vizuri kwa Mbio, Mbio weka katikati vizuri kwa Salva. Benton Die cheza vizuri katikati kwa Wilson. Demba Ba sasa anamwekea Guillaume. Guillaume tafuta njia, anamwambia umeiva huko, rudi sasa. Guillaume cheza ndivyo sivyo, Kituro. Hizi ni lugha za Kihindi hizi. Kituro, ingizo jipya upande wa timu ya Feba, yuko chini. Tayari golikipa amesimama kwa ajili ya kuendelea na mchezo kwenye dakika hizi tano ambazo ziliongezwa kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtanange huu wa kata na shoka kati ya Feba na timu hii ya Abetra, wakati matokeo yakiwa bado ni bila bila. Cheza vizuri sana Meshak, weka pembeni hasa. Mtarange umetamatika hapo kwenye uwanja wa Baba Juma kati ya timu ya Feba na timu ya Abe, matokeo yakiwa bado ni bila bila. Feba akibakiwa na mchezo mmoja, lakini Abetra akiwa tayari amemaliza baada ya kutoka sare ya tasa na timu ya Chipukizi na sare ya tasa hii leo dhidi ya timu ya Feba. Mimi ni Robert Pay Bashi langu, nipo na John Robert. Like, comment, subscribe na kushare kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasaco TV. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.